Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako ni kinywani mwangu daima. Nafsi yangu ya kusifu, wanyenyekevu wasikie, nitukuzeni Bwana pamoja nami. Nitakuhimidi Yesu kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, nitukuzeni Bwana pamoja nami. Baba, asante. Tunakushukuru kwa baraka zote hapa, ukatutumie kama chombo kwa jina la Yesu, amen. Pige Yesu makofi ya shangwe kwa kujipata mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema ambayo Mungu ameandaa kwetu. Mungu ameandaa siku njema yako mimi na wewe. Maana kuna wengine walilala hawakuamuka. Wengine walienda huko na huko hawakurudi. Lakini wewe una neema kwa sababu umekutaniwa katika siku ya leo tena. Amen. Kwa hiyo nitaomba mshangilie tena Yesu kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Uhuru wa Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu Kristo. Nataka useme, utangaze Yesu ni wa milele. Usikuwe kama umefungwa. Haleluya. Haleluya. Uhuru wa Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunayemtangaza si yule Yesu aliyekufa na kabaki kaburini. Tunamtangaza Yesu Kristo ambaye alishinda kaburi, alishinda kifo na mauti. Na njoo kwa maana uko mahali hapa. So unapokuja hapa ujue kwamba ninakuja katika nyumba ya Baba. Na lengo moja ni kumwabudu na kumsifu Baba. Haleluya. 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 Siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 40. Ndiyo neno ambayo Mungu amenipa niseme na wewe. Amen. Jana tulikuwa hapa tuliambiwa kwamba mtoto wa baba. Si ndio? Mtoto wa baba. Tukaambiwa majukumu ya baba kwa mtoto ama majukumu ya mzazi kwa mtoto. Mzazi anateseka sana kwa ajili mtoto yake apate kuwa salama. Na ndivyo Mungu aliye zaidi baba yetu Yesu Kristo haliteseka kwa ajili akupe uzima. Haliteseka kwa ajili akupe tumaini. Haliteseka kwa ajili wewe uwe mtu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukaambiwa kwamba jambo moja ambayo baba anataka tufanye, aseme tuache yeye baba ajivunie sisi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni jambo ambalo tulipewa ujumbe katika siku ya jana. Na last week tuliambiwa kwamba pale patakuwa hazina yetu na mioyo yetu yatachungwa pale. Kwa hiyo tujiwekee hazina zetu mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijue kwamba kama kwenye mitambo wanaangalia ama je. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza teme yetu ya leo katika kitabu cha Isaya 1-5. Tutakwenda kusimama sote Na tutasoma neno la Mungu. Kitabu cha Isaya 40 1 hadi 5, lakini maneno yetu yote itakuwa 1 hadi 11, ila msomaji asome 1 hadi 5.
Sura 40 mstari wa kwanza hadi wa 5 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wengi, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, wovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Yes.
Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, aliaye nyikani njia, sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Yes.
Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
Hallelujah.
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana. Amen. Tunakwenda kuangalia, huu ni unabii wa Isaya na ambao Mungu alimupa ujumbe kwenda kuambia wana wa Israeli ambao walikuwa kule uhamishoni Babiloni. Na hawa wana wa Israeli huko Babiloni walikuwa wakati wanateseka, walikuwa wakati wako katika majonzi, walikuwa wakati wako katika mateso ambayo na wanaweza kukata tamaa katika maisha yao. Ndipo Mungu akamtuma nabii Isaya na kumwambia kwamba enyi wana wa Israeli, musifadhaike, kwa maana mateso yenu yamekoma. Bwana Yesu atusaidie. Akasema wafarijini watu wangu. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Isaya, katika manabii Isaya ni nabii mkuu sana. Mungu akamwambia Isaya, tangaza kwa sauti kuu, sauti yenye upole ambayo inaleta faraja ndani yake, wafariji watu wangu na kuambia kwamba mateso yenu yamekoma. Bwana Yesu atusaidie. Tutakwenda kujifunza neno hili ambalo Mungu alisema, wafarijini watu wangu, faraja. Bwana Yesu asifiwe. Faraja. Faraja inakuja wakati mtu anakuya na huzuni, wakati mtu anapoteza tumaini, wakati mtu anakabiliana na tatizo ama shida, hapo faraja inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo faraja ikakuja, inakuja kuleta tumaini. Maana mtu anayekuwa na tumaini hawezi kukata tamaa. Haleluya. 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 Huyu Mungu ni mwaminifu. Tunakwenda kuona ile hali ambao watoto wa Israeli walikuwa katika utumwa pale Babiloni. Ilikuwa ni hali ngumu ambayo kwanza walimisi kwao. Walikata tamaa, walipoteza tumaini kwa sababu pale Babiloni hawakuwa na muabudu Mungu ambao walikuwa na muabudu kwao.
Unajua mtu akiwa iko nje ya nyumbani kwake, kuna vitu ambayo anamisi sana. Haleluya. Nyumbani ni nyumbani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaweza kuwa mahali ambapo unakula vitu vya ajabu, lakini utamisi nyumbani. Haleluya. Haleluya. Hata kama tunaweza kuwa unatembelea kwenye gari, lakini utamisi siku moja kutembea kwenye miguu. Sio kwa maana naona watu wengi tunatembea hata kwenye miguu. Haleluya. Ina maana nyumbani ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama siku moja unaweza kuishi unakula nyama nzuri, lakini Mungu atakupeleka nyumbani, atakwambia hey, kula majani sasa kwa ajili ya kulinda afya yako, si ndio? Anakurudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani. Ndivyo wana wa Israeli nao walikuwa. Walikuwa wanamisi nyumbani. Walikuwa wanamisi Sayuni. Walikuwa wanalia, wanateswa, na mateso ilikuwa mengi. Biblia inasema kwamba aseme Mungu akasema, maligre walinikosea, nikawapa ghadhabu, lakini wende kuwaambia kwamba wafarijini watu wangu. Wende kuwaambia kwamba ninakwenda kuwahurumia tena. Uovu wao umesamehewa. Uovu wao umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya. That's good news, right? That's good news. Haleluya. Maana hawa walikuwa wanatembea katika shida mbalimbali. Kumbuka, mtu akiwa ana tatizo, ana magumu, ana shida, magonjwa, aiza kitu gani, huyo mtu anatembea bila tumaini, ajue nitafanya nini, hajue nitafanya nini, anatembea kwenye giza, analinganishwa iko kwenye giza. Lakini Mungu akamwambia Nabii Isaya, wende kuwapatia good news, kusema kwamba mateso yao yamekoma. Wende wafariji wale watu, maana ni watoto wangu, nimesikia kilio na nimewasamea uovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie tumesamehewa uovu wote. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena, Bwana ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekukumbuka. Haleluya. Tunakwenda kuona Mungu alimwahidi kwamba, alikuwa anawaambia Isaya kwamba uambie kuna kitu kitakuja. Wawe na tumaini ya kumngoja, ya kungojea something, good news is coming. Haleluya. Wawe na tumaini ya kusubiri. Katika giza kuna kitu kitatokea, mwangaza utaingia ulimwenguni na watasahau mambo yote. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo Mungu akasema, wafariji watu wangu. Na mimi nakuja kukufariji siku ya leo. Amen. Nakuja kukutia moyo. Bado safari ingaliki. Bado safari ipo. Lakini kuna kukatishwa tamaa na ibilisi. Lakini ipo neema ya Mungu ambayo inatubeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuona faraja ambayo Mungu alimwambia Isaya ni faraja ya aina gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakwenda kuangalia pointi yetu ya kwanza, ni utimilifu wa tumaini jipya. Faraja ambayo Mungu alisema na Isaya, nenda kawafariji watu wangu, ilikuwa ni kuwapatia tumaini. Haleluya. Ama utimilifu wa tumaini jipya. Katika Agano Jipya tunatambua kwamba unabii wa Isaya ulitimia katika Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ilikuwa lengo ya Mungu, kutimiza kwa watu wake. Haleluya.
Agano Jipya, tumaini la Agano Jipya ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama sote tunasikia Kiswahili hapa. Tunasikia Kiswahili sote? Leo hakuna Waingereza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Bwana. Kwa sababu nasikia mtafsiri wangu iko kimya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiyo alikuwa ile utimilifu wa ile unabii wa Isaya. Isaya alikuwa anasema kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndiyo utimilifu wa Agano Jipya. Tunakwenda kuona katika kitabu cha Yohana 1:5. Yohana Injili 1:5. Biblia inasema kwamba nayo nuru ya angaa gizani, wala giza alikukiweza kuishinda hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile tumaini ambayo tumepewa sisi, ambayo Isaya alikuwa anaenda kuisema kama faraja, ilikuwa ni ujio wa Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo ndiyo tumaini letu. Ni Yesu Kristo ndiyo faraja yako. Ni Yesu Kristo ndiyo faraja katika mambo yote. Ni yeye ndiye suluhisho la mambo yote. Ndio kwa maana Isaya alienda kuambia wana wa Israeli, ile matatizo unayoyapitia, shida zote mnazoziona, angalieni nuru inakuja katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakuna giza litakwenda kushinda hiyo nuru. Tunakwenda kuona hii faraja. Yesu Kristo ndiye faraja yetu katika matatizo, katika shida, magonjwa, katika giza, yeye ni nuru. Haleluya. Yesu Kristo peke ndiye nuru yetu na ndiye faraja yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni nuru inaangaza katika ulimwengu. Najua mwezi huu ni mwezi wetu wa Christmas. Haleluya. Tunakwenda kutangaza tumaini jipya katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ndiyo faraja yetu. Ndio kama tunaona hii madoido inang'ara hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nuru inang'aa. Haleluya. Nuru inang'aa katika giza, ambao ni Yesu Kristo ndiye faraja yetu. Mpige Yesu makofi ya shangwe. Unajua wakati mtu iko natembea katika giza, unajua kama mtu anatembea katika vita mbalimbali, anahitaji msaada, mtu amsaidie. Na katika giza anahitaji aone nuru. Na wakati unapoona nuru, hata kama ni kidogo inachomokea kule mbele, itakupa mwelekeo wa kwenda kufuata na kuona njia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu peke ndiyo faraja yetu, na yeye ndiyo njia ya kweli na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunakuja katika hekalu la Bwana, tutambue kwamba Yesu Kristo ndiye faraja yetu. Mwanadamu anaweza kukufariji, lakini faraja yake inaweza kukishia mahali fulani. Ila faraja ya Mungu ni faraja ambayo inakupa tumaini, inakupa furaha, inakupa na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakwenda kuona katika maandiko matakatifu Wakorintho wa pili 1:3-4. Paulo anakwenda kusema kwamba ahimidiwe Mungu ambaye utufariji katika ziki zetu zote, ili tuweze kufarijika na kuwafariji walioko katika ziki. Tunaweza kuwafariji wengine kwa maneno mazuri, amen, na kwa matendo mema. Tunaweza kufariji wengine kwa sababu Yesu ametufariji. Ndiyo faraja yetu. Tulipokuwa gizani, tulikuwa kama watu wako katika utumwa wa Babiloni. Lakini wakati Yesu Kristo alikuja, alikuja kukamilisha tumaini letu. Alikuja kukamilisha ile Mungu alikuwa anakusudia, na akamwambia Nabii Isaya, Farijini watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na inatupasa sasa sisi na situwe faraja kwa watu wengine, maana tayari tumekwisha kupokea hiyo nuru. Tumejua utamu wa nuru hiyo. Tunajua ile nuru ndiyo mwanga wetu. Na huyo mwanga, tunapokuwa na ule mwanga, giza haliwezi kukiweza. Tunaomba kuwafariji wengine kwa maneno na matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, naomba kuwa na kauli nzuri. Haleluya. Unaomba kuwa na matendo mema katika kila mahali unapoenda. Unaomba kuwa na kauli nzuri, maana kauli nzuri inatuliza hata mwenye hasira. Maana tunapopata faraja tunahitaji sisi nasi tufariji wengine. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Naongea na mtu mahali hapa anayefarijika. Bwana Yesu asifiwe. Tumefarijika, tumesamehewa. Uovu wetu wote tumesamehewa. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kwamba tunaomba kuwafariji watu katika maneno na matendo katika Christmas yetu. Maana tuko tunaenda kwenye Christmas, si ndio? Hii mwezi ni mwezi wa Christmas. Ndio kama tunaona vitu vinaangarangara hapa. Tunaona faraja, tunaona tumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe jamani. Haleluya. Tunaomba, tunapewa kwamba tufariji kwa matendo na kwa maneno mazuri. Watu wengi wanavunja watu mioyo. Watu wengi wanakatishwa tamaa na watu. Kuna watu wengi wanapitia vitu vingi, vita kubwa haujui. Maana katika nyumba ni pazia ambayo wewe haujui kitu kinapitika. Bwana Yesu atusaidie. Pale Mungu aliambia watu wajenge na kila mtu iko na nyumba yake. Kuna vitu vingi vinapitika katika manyumba, watu wengi hawajui. Haleluya. Ndio kwa maana hapana kumhukumu mtu kama kabla haujaelewa historia yake. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wengine wanahitaji kauli yako, msaidie tu apate kurudia akili. Kuna watu wengi wanateswa, wanaumizwa na watu wa karibu. Kuna watu wengi wanaumizwa, wananyanyaswa na vitu hata kwenye makazi wapi. Wale watu wanahitaji faraja. Wale watu wanahitaji faraja itoke kwako. Wanahitaji kauli nzuri ambayo unaweza kuwapatia. Sio kuwatupia maneno, lakini ni kuwapa faraja. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na hiyo faraja ndiyo upendo wa Mungu. Hauwezi kumkokota mtu kwa maneno makali, lakini unaweza kumtoa mtu kwenye shimo kwa maneno mazuri na kumuonesha upendo. Ndiyo faraja yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mzazi na mtoto. Mtoto akiwa amefanya kosa, mtoto akiwa amefanya makosa, yule mtoto kwa kumsaidia ili atambue ile kosa alifanya, inaomba umwazibu kwa upendo. Haleluya. Haleluya. Lakini kama angali kule unaanza ule mtoto hawezi kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaikaa naye, unaongea naye, unamwambia angalia, look my child, I love you. You are so beautiful, you are good. Unaweza kufanya kizuri kupitia hiki. Lakini angalia hiki kenye ulifanya kinaweza kukupeleka katika hii njia. Unaona, wakati unapoongea unaleta faraja. Ndivyo Christmas yetu ya leo, ya huu mwezi ambao tuko tunaenda, maana tuko katika maandalizi ya Christmas. Haleluya. Tunaomba kuwafariji watu walio karibu nasi. Tunaomba kusema nao maneno ya faraja. Tunaomba kuongea nao kwa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ujumbe wa Isaya. Alitaka kuambia wana wa Israeli kwamba wafarijike na wafariji wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, kanisa la Bwana, mpige Yesu makofi ya shangwe. Kusema kitu cha kwanza hapa, kwa maneno mazuri unaonesha upendo na kwa matendo. Biblia inasema katika Isaya 58:10 inasema kwamba mkiwapa wenye njaa, amena, mlicho nacho, nuru yako itaangaa gizani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matendo, ukiwapa wenye njaa, wenye mahitaji. Unajua mtu ukimsaidia wakati anahitaji, ule mtu akumbuka, asaulikake ile mema ambayo ulimtendea. Amen. Lakini ukimkumbuka mtu ambaye hana na uhitaji, anajawa navyo, anaweza akakushukuru ama anaweza aache kwa sababu anavyo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ukikumbuka mwenye njaa, ukimpa chakula ule, nuru yako itakwenda kung'aa. Kwa hiyo tumeandaa Krismasi yetu katika matendo mema. Tuandae Krismasi yetu kwa kukumbuka hata wenye njaa. Najua katika familia kuna watu wenye njaa. Katika karibu na wewe kuna watu wenye njaa. Ukiwa wewe unatupa nguo, kuna mtu anahitaji ile nguo. Haleluya. Ikiwa wewe unalala kwenye matela, kwenye Dodoma, kuna mtu yuko analala chini. Anahitaji faraja, anahitaji kumtie moyo, anahitaji umsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kanisa la kuomba. Haleluya. Mungu aliyetuita hapa na kutuleta mahali hapa, hakutuleta kwa sababu kwa bahati mbaya. Tuwe tunakumbuka nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi akipigiwa simu, unasikia matusi ndio iko nasema. Anashindwa kukumbuka kwamba na yeye alikuwa katika ile maisha. Krismasi yetu ya hii mwaka, tukumbuke wenye njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatie watu mioyo. Amen, kanisa la Bwana. Ndipo nuru yetu itakwenda kuangaza. Ndipo nuru yako itakwenda kuangaza. Ndipo nuru yako itakwenda kuangaza, kwa sababu unawatia watu mioyo wenye njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna na chochote usitamuke mabaya. Kama ndugu yako anakupigia simu usitamuke mabaya. Kwa sababu kumbuka, wakati unatamka vibaya, unamwambia Mungu asikubariki. Kama vitu vyako vinakuwa mingi, kumbuka na uhitaji nao unakuwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikupatie mfano. Ulikuwa unatumika kazi ya $10. Ukaona kuko vitu vinapungukiwa ama unaenda vizuri. Lakini wakati wanakuongeza tena mshahara unaanza kutumia $20. Vinaongezeka tena, unaanza kusema mbona pale nilikuwa natumika mshahara wa $10 nilikuwa sawa. Bwana Yesu atusaidie. Wakati ya uhitaji unakuwa pesa zinaongezeka ama vitu vinakuwa vingi, na pale ujue uhitaji nao unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ongea kauli ya mzuri. Tuko tunaandaa Christmas yetu, nuru ya ulimwengu ndio faraja. Haleluya, faraja yetu. Ndio kwa maana unaona katika mwezi huyu watu wengi wanapeana vitu, wanapana mazawadi. Ile ni faraja ya kuwatia watu moyo. Hauwezi kwenda na injili kwa mtu ana njaa. Wakati mtu iko na njaa na chakula, unamwambia Bwana Yesu asifiwe. Hata sikia Bwana asifiwe, kwa sababu ndani ya tumbo lake mko njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wazazi, tuna wanani wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasaidie, tuwatie moyo wenye njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema farijeni wana wangu. Haleluya. Kuwatia watu wenye moyo wanaovunjika moyo kauli nzuri na kwa matendo mema. Ile ilikuwa ni A ya pointi yetu ya kwanza. Ilikuwa ni A ya pointi yetu ya kwanza ya ukamilifu wa tumaini jipya ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kwa wenye njaa. Yesu Kristo alikuja kwa wenye shida. Yesu Kristo alikuja kwa wanyonge. Yesu Kristo alitumia hata chakula na makahaba. Yesu Kristo alitumia chakula hata na walevi, na wengine wakamuita yeye ni mlafi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Alionyesha ile kea ya upendo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ndiyo tumaini ya faraja yetu. Amen. Amen kanisa. Amen. Haleluya. Haleluya. Moyo wangu na amani na furaha. Asante Yesu. Bi yake ni kuandaa njia ya Bwana. Ifaraja. Ifaraja ambayo Isaya alisema. Akasema kwamba andaeni njia ya Bwana. Aseme kila bonde itafanya nini? Itakwenda kusawazishwa. Kila mlima na pale ambapo panapinda pakwende kunyooka, kwa sababu nuru inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya alikwenda kukamilisha Injili, alikwenda kutabiri, na Yohana akakwenda kukamilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Biblia inasema 40 Isaya hapo kwenye tuko 3, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Bwana. Katika Christmas yetu ambao tunakwenda kucelebrate Christmas yetu katika mwezi wa 12, tunaomba kutengeneza njia ya Bwana. Hiyo ndiyo faraja yetu. Tunaomba kutengeneza njia ya Bwana, na tunaitengeneza katika toba, kuomba msamaha, fanya matengenezo. Amena. Haleluya. Hapo unakwenda kuona unafarijika. Mtu mwenye kuwa na mambo kwenye moyo au kuwake na faraja, akuwake na amani. Lakini wakati unapotengeneza, Isaya akapaza sauti akamwambia uovu wenu umesamehewa. Haleluya. Alikuwa anawatia moyo na kusema kwamba yatengenezeni njia ya Bwana, maana hii nuru inakuja, lazima ikimbize giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kupata kwamba kipindi hiki cha Christmas sio kipindi cha kawaida, ni kipindi cha kuwa mtakatifu, cha kutengeneza njia ya Bwana. Ni kipindi cha maalum cha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wengi wanajiuliza, wanasema kwa nini wana celebrate Christmas? Haleluya. Tuna celebrate Christmas kwa sababu nuru ya Mungu, utimilifu wa neno la Mungu ulikwenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Utimilifu wa agano jipya ulitimia katika Christmas. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuandaa mioyo yetu, kutengeneza. Pale kwenye palikuwa panaparuzwa kanaenda hivi, lazima pawe tambarare. Usiishi katika Babiloni na wakati wamekwisha kukutoa zamani. Wakati unatumaini sasa, sio wakati tena ya kubaki katika giza. Wakati unatumaini sio wakati ya kubaki katika giza, maana ile giza mna mateso mengi. Bwana Yesu atusaidie. Inaomba toba kila wakati. Katika Christmas yetu tunatangaza toba, utakatifu. Kama kuna kitu ambacho mwenzako alikukosea, usivuke na mwaka ama usiingie Christmas bila kutengeneza. Ndiyo faraja ambayo Bwana ametuletea. Haleluya. Haleluya. Kuandaa maisha yako. Andaa maisha yako. Tengeneza na Mungu wako. Tengeneza katika Christmas hii. Mungu atakwenda kukusaidia. Si yake ni kuhubiri neno. Kuhubiri neno la Mungu. Katika mwezi wa 12 huyu, Christmas yetu, tunapaswa kutangaza neno la Mungu. Isaya 48 anasema, majani yakauka au likinyauka, bali neno la Mungu wetu lasimama milele. Haleluya. Sikiliza ndugu mpendwa, vitu vyote vya ulimwengu vitapita, lakini neno pekee litabakia.
Kwa hiyo tangaza neno la Mungu. Tangaza matendo ya Mungu. Tangaza nuru ya ulimwengu ili watu waone nuru ya Mungu kupitia wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote kanisa la Bwana, tukiwa watu ambao wanapenda kutangaza neno la Mungu, tukitumika kwa amani na kwa umoja, kwa pamoja, na kuambia hii kanisa watu watakosa nafasi ya kuikaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa tutaipanua. Tutaipanua kama unajua wajibu wako. Ndio kile Mungu ametuambia kwamba tutangaze neno lake. Maana vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu peke linadumu milele. Neno la Mungu peke linabakia milele. Hata mamodele ya manguo hii tunavaa leo haikuanza ni leo. Hii mafashion bana wanasemaka, mafashionista wanasemaka, habikuanza ni leo. Bilikuwaka tangu zamani. Binakuya tena binarudia. Binakuya, hakuna kijipi hapa duniani. Hakuna kitu kia speciale hapa. Hakuna kitu kia originale hapa. Vitu vyote vimekwisha kupita na wakati, ni upuuzi mtupu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usijiachilie ukabaki kama mfumo wa kwa sababu niko napita. Vitu vyote vinapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana inaomba kufurahia baraka ya Mungu katika Christmas hii. Usibaki kama mfumo. Unabakia tu na manguo tu ya hivyo hivyo tu, haipatie Mungu utukufu. Lazima tufurahie neema ya nchi ambayo Mungu ametufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametufurahisha. Lazima tufurahishe neema ya nchi. Hata nikwambie, nyumbani tulikuwa tunapindua vikwembe wa mama, mnajua hiyo habari? Amen? Mnajua hiyo habari? Tulipindua vikwembe tukavipinda, tukavipindururua. Oh mama, unasikia? Lakini kufika hapa tena unapewa tena upindurue. Lazima kuonekane utofauti, maana nuru ya Yesu imeng'aa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna faraja, tuna tumaini. Lazima tutembee kama watu wenye kuwa na tumaini, watu wenye kuwa na faraja. Hata kama uko mgonjwa, jitengeneze vizuri. Haleluya. Onekana unatabasamu kwa sababu uko na faraja ndani yako. Yesu iko ndani yako. Hata kama unaumwa leo, kesho utapona. Haleluya. Hata kama unakosa leo, kesho utapata. Sura yako isifanane mateso ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana faraja yetu ni Yesu Kristo. Haleluya. Kuna wengine wanapenda, unaona mtu anajifanya kama vile yeye ndio kabisa. Kuna watu wana mateso, nakwambia mpendwa, wanashindwa kusumulia. Akikusumulia utasema afadhali yangu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Vitu malgré vitu vitapita. Lakini onekana tu aseme huko mtu wa Mungu. Amena. Amena. Haleluya. Nilisoma nafasi moja katika Biblia. Nikaona Mungu alikuwa anaambia watu wake. Nguo za makuhani zilikuwa zinatengenezwa, ilikuwa tu ni za special, za bei ya ajabu. Zinatiwa magoldi, madiama. Na wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Waimbaji, tulifurahia nyimbo ambayo mliimba leo. Wakati kitu kinatoka kama hiki, vaeni vizuri, mnatoa kitu cha thamani. Hapana mnakuwa kama vitu wanyoka kwa kilio. Mlipoteza nguvu ya Mungu. Simama, vala vizuri na kundi lote mzima, tutangaze jina la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlifanya vizuri sana. Tunaangalia kwenye TV mnavaa manguo mazuri, lakini kuangalia gisi na kwa kila mtu pele mele pele mele. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Nuru imanga. Napaswa kutofauti hiki ni kipindi gani? Hiki ni wakati gani? Hii ni muda gani? Haleluya. Tofautisha hiki ni tukio gani tunafikia sasa. Napaswa nionekane je kwa ajili ya tukio ionekane kuwa vizuri.
Lazima uattract. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri wakati nitafika hapa mimi navala mbivyo bizemberere, utasema seme mama mchungaji iko na njala au anahitaji kula. Hamtasikia nje. Utaanza kunicontrol sema ona bien navala, ona bien navala. Amen. Nakuja kuwafariji. Nakuja kuwafariji. Nakuja kuwafariji. Nuru ya ulimwengu ni Yesu Kristo. Unambeba Yesu mzima. Huyo Yesu unambeba ni mtu wa thamani. Huyo Yesu ambaye yuko unamtangaza ni mtu wa thamani. Lazima muonekano wako, kila kitu chako kionekane unambeba mtu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka watu wa mama. Unaona wa mama katika masherehe wanapendeza sana, lakini kufika kanisa hapendi kupendeza. Sasa unasikia unaweza kujiuliza jua nini mama anapendeza sana kwenye sherehe, lakini ndani ya kanisa kuu ya mbele ya mfalme anapaswa kunyenyekea na kupendeza vizuri. Kwa Baba umenibariki, Baba asante, Baba nakushukuru, Baba uko wabia sana, kwa sababu umefarijika. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wetu wa Christmas tunao. Tunaomba kutangaza neno la Mungu kwa watu wote, waone matendo, waone maneno, waone mivalio. Tuvale vizuri vinaoleta utukufu wa Mungu. Tujisitiri vizuri wa mama, tujisitiri vizuri wa dada, tuoneshe utukufu wa Mungu, maana nuru iko ndani yetu. Amen. Amen, kanisa la Bwana. Haleluya. Haleluya. Usinune. Ambia jirani yako usinune. Ni faraja hii tunapewa na Mungu. Tumefarijika na Yesu Kristo. Christmas yetu ya katika mwaka huu, tunaomba tutangaze neno la Mungu kwa kila hali. Kwa kila hali tutangaze neno la Mungu. Kwa matendo mema, kwa kuongea na watu vizuri, kwa mivalio yetu. Sio uko nje unavaa vibaya. Tuko na TikTok wa dada waimbaji, tunaona matumbo wazi kwenye TikTok, lakini kwenye ibada tunaona navala nguo. Sasa tunajiuliza iko na Mungu hapendi kumtumikia katika hypocrisy. Mungu hapendi vile. Kama uko mtumishi wa Mungu, uko mwimbaji, uko mtumishi wa Mungu, onesha utukufu wa Mungu kwanza uko nje, maana we ni nuru ya ulimwengu. Nuru iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushangaa unatembea unakuta mwimbaji wa kuomba. Unaona benye kunafanya tumbo wazi nini manguo kuna vala, ampe Mungu utukufu. Lakini unamuona tena kanisani anakia kuimba. Sasa unajiuliza sasa tu, watu utatuigaje jamani? Haleluya. Nuru inaangaza ulimwenguni. Wewe unabeba injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Faraja ya milele ni Yesu Kristo peke yake. Tutangaze neno la wokovu. Matendo ya Mitume 4:12. Hakuna wokovu katika yeyote. Kwa Yesu Kristo ndio kwenye kuwa wokovu. Na huyo Yesu ambaye unayembeba mahali pote unapotembelea, onesha Yesu Kristo yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Onesha Yesu Kristo katika Christmas ya leo. Onesha Yesu Kristo katika Christmas ya mwaka huu. Jaribu kuiga hata mitindo ya Wakristo wazuri. Bwana Yesu atusaidie. Maana nuru inaangaza sasa. Faraja yetu ni Yesu Kristo. Onesha wengine wafarijike kupitia wewe. Kuna wengine wanakatishwa tamaa kwa ajili tu ya mivalio ya wadada. Wanakatishwa tamaa huko nje. Lakini unapovaa vizuri watatiwa moyo na watakufuata. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Naongea na mtu hapa jamani. Masemo yako ufariji watu. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Tuwe nuru ya ulimwengu. Hakuna wokovu unatoka kwa mwanadamu, wokovu ni kwa Yesu Kristo. Na wote wanaompenda Yesu wanashika sheria zake. Ndio Christmas yetu ya mwaka huu. Tutangaze tumaini jipya kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Fariji watu wote. Leta wengine kwa Yesu. Mimi napenda katika Christmas ya leo ya mwaka huu, hubiria watu watatu injili ni waone hapa kanisani. Tuhubirie watu watatu, kila mtu alete watu watatu ndani ya kanisa. Tushikamane bega kwa bega, maana ni wito ya faraja ambayo Mungu ametupa katika mwaka huu. Hii ndiyo wito ambayo Mungu wakati nilikuwa ninaomba ananipatia katika mwaka 2025. Kuleta watu kwa Yesu Kristo. Watu waone mwangaza na waone nuru yako. Waone mwangaza, wanaolia waone kutiwa moyo. Wanaokata tamaa waone kutiwa moyo na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Maana anasema utukufu wa Mungu umekwenda kuinuka. Utukufu wa Mungu umekwenda kuangazia. Utukufu wa Mungu uko katikati yenu tayari. Inaomba kutambua kwamba Yesu iko ndani yako. Ndiyo faraja yako, na wewe umepewa agizo ya kufariji wengine. Simama kwa miguu yako tuombe. Katika Christmas hii uwe mtu wa maombi. Maana tunapewa neno la faraja ambao tutaenda nalo 2025. Uwe mtu wa maombi. Upende maombi. Uwe mtu ambao unapenda kusoma neno la Mungu. Haleluya. Uwe mtu ambaye unaleta watu kanisani. Christmas hii ni challenge ambayo ninakupatia kanisa. Kila mtu jaribu kutembelea watu watatu uko nje, wapatie faraja na waambie habari ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hamasisha watu watatu walete kanisani. Lakini be careful. Usiende kuroa samaki yenye sharowewa. Unanielewa? Usiende kupeleka injili kwa mtu ambayo iko ndani ya kanisa. Njoo unaenda kumpelekea injili. Pelekea injili kwa mtu ambaye unajua huyu aendake kanisani. Mwambie neno la Mungu, mlete ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Maana ujanja wa shetani wahubiri wa leo inakuwa hata mapastori. Unaona pastori iko naenda kutembelea Mkristo wa Mkristo mwingine, kumtosha mkanisa. Ule hana na kurone moja yenye atapata pastori kama huyo. Ama evangeliste kama huyu hawezi kuwa na kurone moja. Bwana Yesu atusaidie. Tumepewa recommendation kutoa watu kwenye nje, kwenye giza na kuwaleta kwenye nuru ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tembelea watu watatu ambao najua hawa wanahitaji ni Mungu. Wanahitaji Mungu. Uwatembelee, uwalete kanisani. Hiyo ni challenge ambayo ninakupatia kama mchungaji wako. Kwa mafuta mabichi Mungu amenipaka Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tembelea watu watatu, walete kanisani. Tembelea yule mtu ambao unaona umuonake kanisani tena alikuwa humu haiko. Mtembelee, mlete kanisani. Hapo ndipo unapana faraja. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wengi wanakatishwa tamaa na ibilisi. Wengine ni mchoko tu. Wengine alikosa tu mtu akumtembelea. Lakini akikuona wewe watatiwa moyo. Kwa hiyo tembelea watu watatu katika Christmas hii. Uangaze nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuomba Mungu. Baba, inua mikono yako katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu na mwenye uwezo. Umetupa neno la faraja kama agizo kwa kanisa la kuomba.
Katika mwezi wa 12 na kuendelea katika 2025, kwa ajili ya kufariji watu wanaolia, kufariji watu kwa maneno, kwa matendo na kwa mwenendo, na kuwaleta watu kwako. Kwa hiyo Yesu, ninakuhitaji. Neno hili ambalo Mungu ulikusudia, neno hili ambayo Bwana ulilikusudia, haukulikusudia kwa bahati mbaya. Naomba Roho Mtakatifu akatawale ndani ya mioyo ya watoto wako, uwape pumziko la milele, maana wewe ndio faraja yetu. Wapate kupumzika, wapate kutiwa nguvu na neno hili, wapate kutiwa nguvu na neno hili. Malgre wanapitia mambo mengi, lakini iko faraja ambayo ni nuru ya ulimwengu, inang'aa ulimwengu. Baba, ukawabariki, ukawasaidie, ukawasamee makosa yao yote, na ukawatie nguvu ili wawe faraja kwa watu wengine wote, na watangaze matendo yako makubwa. Ninawabariki wote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani ya Yesu. Amen.